Kilifi County health officials have vowed to take action on lazy health staff at the Malindi Sub-County Hospital after an impromptu visit found patients complaining of poor services. This follows the ongoing doctors' industrial action that is facing many counties, and Kilifi has resorted to contracted medical services. The County Executive Committee member for Health, Peter Mwarogo, joined by the Director of Medical Services, Dr. Eddie Nzomo, and the Head of Curative and Rehabilitative Services in the county, Dr. Naisai Michel, toured the facility unannounced after receiving complaints from members of the public and vowed to address the matter.
Huduma za ambulensi, na nataka kuwaambia wale wananchi wetu wa Kilifi na wenye wa Malindi pia kwa jumla, mkiwa mnataka huduma za ambulensi zinapatikana pia katika hospitali hii ya Malindi, na kama unazihitaji na uko nyumbani, kuko na nambari ile 1535 1535. Huduma hizi ukipiga simu utaweza kusikizwa, na ukiwa umefiti ile criteria kweli ya kufanyiwa referral, huduma hizi ni bure, haulipishwi hata shilingi.
Wanaohudumia wagonjwa wanajitahidi kadri anavyoweza, lakini shida kubwa inatokea pale kwa upande wa kutoa taarifa kwa wagonjwa. Utakuta labda wagonjwa hawapati maelezo vizuri, kwa nini labda inabidi wasubiri, ama kwa nini inabidi labda mwingine aonekane mbele ya yule ambaye aliyefika wa kwanza. Hasa wakati wa dharura, wakati wa emergency, inabidi labda hata yule aliyeingia mwisho ahudumiwe wa kwanza, kwa sababu hali yake yahitaji kuhudumiwa kwa haraka zaidi kuliko yule aliyekuwa hapo mwanzoni. Kwa hiyo upande wa communication naona tutafanya juhudi juu chini tuweze kuimprove.
Na tumehakikisha kwamba tumeleta huduma hizo za maabara katika maeneo haya ambayo wagonjwa wanatibiwa na kurudi nyumbani, yani accident and emergency na outpatient area. Sasa si lazima mgonjwa aende mpaka kule kwa maabara ili kupata majibu yake. Kwa hivyo hiyo nao pia inarahisisha kuweko kwa huduma za haraka.
Police in Igembe North are searching